Hello?
Hello.
Hey.
Good morning this morning.
Morning.
How are you, madam?
I'm fine.
Mi naitwa Emmanuel Mwashumbe.
Yes.
Mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Yes, Mwashumbe.
Wewe unaitwa nani, my dear?
Naitwa Marcela.
Masela, uko upande gani, mami?
Eldoret.
Habari Eldoret, Masela.
Eldoret kwa wazima.
SMS yako tumeipata ya kesi mashinani ambapo tungelipenda tudili nayo.
Yes.
Hivi shida yako ni gani ambayo umekuja kotini unataka usaidizi?
Yes, ni mimi na my husband.
Wewe na husband
Ya, na kidogo inakusia my in-laws.
na kidogo my in-laws pia wanaingilia.
Sana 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 ni brother wa my husband ndio anakaa kuleta shida ndani ya familia.
Nipe story yako nielewe. Story yako ni gani, mami?
Okay, iko hivi Mwashumbe, mimi nimeolewa ya na niko na mtoto na
Ndio. Ehe, congratulations.
ya na tumeishi ndani ya ndoa kwa muda wa miaka 2.
Ndio.
Kidogo venye nilifika kwa hii familia tuseme 2019, wakati nilifika nilikuwa pregnant.
Ndio. Ndio.
Yeah, so na kuna bibi wa brother wa my husband ambaye pia ameolewa but hajabarikiwa na mtoto.
Mm. Ehe.
Sasa venye nilijifungua, bibi wa brother wa my husband alikuwa ananishughulikia with my mother in law, kwa sababu my husband alikuwa kazini.
Ehe. Ehe. Eh.
He's a driver, anafanya Eldoret Nairobi route.
Ehe.
So tukakaa nyumbani hivyo hivyo, and then venye tulimaliza almost 6 months, huyu bibi ndio akaleta maneno kiasi kiasi, maneno tu ya nyumbani ya wanawake hivi, Mwashumbe, unaelewa.
Mhm. Ehe.
So the problem with this lady ni kwamba hajabarikiwa na amekaa kwa hii familia more than 10 years.
Ndio.
So venye sasa ni kama baadaye nilikuja nikagundua kwamba maybe alikuwa anasumbuka sumbuka because kuna siku alikuwa ameniambia akiona mtu ako na mtoto ama akiona mtu mjamzito huwa anasumbuka kiroho.
Ehe.
So ika happen hivi wakati tulikuwa tuna fetch maji mtoni, akawa ni kama alikuwa anaonekana alikuwa amekosana na mume wake kiasi.
Eh. Ehe.
Sasa shida yake ni akikosana na mume wake analeta kisirani kwa watu wengine.
Ehe.
So ni kama sielewi alikoroga koroga maneno gani mpaka ikahappen mume wake akatoka kazini. Wakati tulikuwa tunakunywa breakfast with my mother in law, tukasikia anakuja na panga, ndio anakuja anatustua with my mother in law, anasema sijui anataka kuniua sijui nini nini, kwa hivyo si, maneno mingi ambayo hata haikuwa na mwelekeo.
Eh. Ngoja nikuulize aje?
Yes.
Kwani nyote mnaishi kwa nyumba moja?
No, ni ploti moja but kila mtu kwa nyumba yake.
Ehe. Kila mtu yuko na nyumba yake.
Yeah, but wives ndio tuko nyumbani, husbands ndio wanafanya kazi wako mbali.
Ehe.
So ni sisi tunakuwa nyumbani most of the time, lakini ni mimi na mother in law ndio tunakuwa karibu na yeye most of the time because my husband is the last born.
Okay.
The problem is my husband because haezi nielewa, yeye anasikiza maneno ya watu then ananiletea kisirani badala ya kusuluhisha problem zetu nyumbani, yeye ananiambia nishike virako niende.
Ehe. Ehe. Labda kama ni problem gani hivi ilitokea, nipatie good example kama problem gani alisikiza watu akakuletea kisirani nyumbani, nipatie evidence. Evidence kama gani hivi? Shida ilikuwa kama shida gani hivi moja?
Okay, shida Mwashumbe ni kwamba nilikuwa venye tulikuwa mtoni, sasa nilikuwa nimebeba mtoto mgongoni.
Ehe. Ehe.
Sasa ni ile harakati namwongelesha mtoto, namwambia maybe mtoto kaa mzuri, wacha nichukue maji nini, mtoto ananisumbua sumbua mgongoni pia.
Ehe.
Then this lady akaenda akasema ni mimi nimesema mtu achane na maisha yangu, oh, sijui kama mtu ameshindwa kuzaa na mtoto yake sijui nini, maneno mingi tu.
Ehe.
So huyu husband wake akakuja na panga, mimi sasa ikabidi nimetoroka, nimeacha mtoto.
Okay.
Ya sasa kwa ile hali nimetoroka, nikaenda nikaripoti kesi, nikaandika OP, nikasema nimetishiwa maisha yangu.
Ehe.
So venye nilirudi, my husband sasa ananyamaza, amefunga simu, amenyamaza. Sasa yeye mwisho baadaye akakuja tukaongea na yeye akaniambia kwamba alikuwa ananyamaza, si ati alikuwa anataka, si ati alikuwa anashindwa kusuluhisha maneno, but alikuwa anasema anaogopa brother yake because ni kitu imekuwa kwa familia tangu.
Ehe.
So tukaongea na yeye tukaketi tukaelewana, tukaendelea hivyo hivyo.
Mm.
Basi sasa shida ndogo ndogo za familia kama Maybe kuna kitu nimekosa nikimwelezea.
Eh.
Ya, siwezi sema ashughulikia, anashughulikia maneno ya nyumbani, but shida ni kwamba
Uh-huh. Mm.
maelewano hiyo kutoelewana ikitokezea sasa, yeye sio mtu anaweza vumilia aketi na mimi tuongee na mimi.
Mm. Mm.
Yaani yeye tu kazi yake ni kuimba, anasema tu shika virako enda, anatuma transport, shika virako enda.
Shida yake ni kwamba yani, shida yake ni kwamba ukimwelezea maneno hataki kuketi chini na wewe muongee kama bibi na bwana.
Yeah, that is the problem.
Na shida yake kila saa anashinda akikutishia kwamba yani kama kuna kosa kidogo limefanyika basi ni kukuambia ufungashe virago uende.
Yeah, alafu kuna shida ya juzi ikitokezea, kuna shule nilikuwa nimepata, I am a teacher by the way.
Mm. Good work, madam.
So kuna shule nilikuwa nimeshughulikia because mtoto amegrow saizi yako na 1 year 2 months.
Mhm.
So mtoto amegrow, tukaketi na yeye last December, nikamwelezea nikamwambia because mtoto amegrow and we are still young, bado tunatafuta kimaisha ndio tu at least tukue settled.
Mhm. Mhm.
Nikamwambia hata mimi ningependa hata mimi niende nishughulike, maybe hata nikiana, nilikuwa nimepata shule mzuri, nikamwambia maybe hata the end of the month nitoe pesa kidogo, utoe pesa kidogo, tushughulike tujenge nyumbani.
Ndio.
Akakubali. Basi sasa nikashughulika shule, akaniambia nitafute house girl.
Ehe.
Nikamtafuta, nikashughulika Januari, nikapigiwa simu niende niripoti shuleni.
Ehe.
Akakataa. Sasa akazima simu, akaniambia kama ni kwenda enda kabisa na usirudi kwa hiyo nyumba. Akazima simu akasema sasa ukienda hautakuwa bibi yangu tena.
Kwa hivyo hataki kukujenga kimaisha, yani hataki kukuempower. Anataka kukuona tu ukiwa pale nyumbani tu kama housewife.
Yeah, that is the problem. And then kama kuna vitu nitakana kununuliwa nyumbani, ananunua exactly, but hawezi niachia pesa. Kama unajua kama mwanamke kuna vitu ndogo ndogo huwezi elezea husband wako akumbaie, maybe labda upewe pesa ushughulike kivyako.
It is true. Kwa hivyo kama kwa mfano, yani yeye ananunua vitu lakini kukupa pesa wewe hakupatii.
Anipatii pesa ya nyumbani. Alafu kama kuna shida kidogo kidogo hawezi kuja kunijali tuketi chini tuongee na yeye. Badala yake anaongea na mama yake, anamwambia mama yake akuja ashughulike na maneno ya kwangu na mimi bado niko kwa nyumba.
Yenyewe that is bad yenyewe kusema ukweli, kama mnafaa, kama kuna shida mnashughulisha wewe kama mtu na bwana ama kama bibi na bwana.
Yeah.
So unataka nikusaidie namna gani mami leo?
Sasa nilikuwa nataka Mwashumbe at least muongeleshe huyu husband wangu akuwe responsible na mimi na anielewe kama kuna shida tuketi mimi na yeye, asimuongeze mother in law because ni mimi na yeye tulielewana na yeye na ni mimi na yeye tunaishi kwa nyumba sisi wawili.
No problem madam. Anaitwa nani?
Anaitwa Vincent
Vincent. Na wewe umesema unaitwa Masela.
Masela.
Huko mko wapi?
Niko sehemu za ndani ndani Eldoret.
Eldoret.
Ya, na yeye ndio ako Eldoret anafanya kazi.
Ndani ndani ni wapi hapo?
Inaitwa Metkei.
Met K.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Huyu jamaa na waifu mpoa sana tena.
Sana. Sana. Very good one. Hello Vincent.
Yes.
Habari bwana.
Poa. Na time so.
Vincent, ningeomba nikuongelesha tafadhali kwa dakika 5 my brother.
Hapana.
Eh?
Hapana. Sasa nipigie after 1 hour.
Unajua mtu at least kwanza ujua ni kwa nini amepigiwa simu, ni kwa nini unataka kuongeleshwa. Maybe there's something bad even you don't know, unasema hapana.
Ah, nimesema sababu niko kwa barabara.
Eh.
Maana yake nimekata hii. Nilikuwa kwa jam.
Uh-huh. So uwezi ongea?
Aha. Eh, okay, sema uniongeleshe.
Okay, Vincent, niko katika ofisi ya guiding and counseling, eh?
Ha?
Na tumepata client client ambaye anaitwa Masela.
Hello.
You know Masela?
Eh,
Masela ni nani wako Vincent?
Marcela.
Eh.
Imekuwaje? Na shida gani?
Ndio nakuuliza, who is Masela to you?
Marcela, kuna shida gani mzee?
Eh.
Unajua ukiniambia unajua Marcela, labda nikwambia najua.
It's a very simple question. It's either you know Masela or you don't know Masela, my brother Vincent. Do you know her?
Eh, namjua.
So who is yeye ni nani kwako?
Ni wife kwangu.
We ni wife wako. Eh, hivyo tulikuwa nataka Vincent. So your wife amekuja katika ofisi zetu na amekuja yuko na stress sana by the way.
Eh, eh, eh,
Kutuambia mambo vile mambo yanavyoendelea between relationship yako pale nyumbani, mother in law na yeye na kadhalika, you know those family issues.
eh.
Nikupate wapi?
Katika ofisi zetu.
Kama unataka tuongee, ungeniita kwa ofisi.
Na what is the problem? Pia naweza kupigia simu tuongee ndugu yangu, ndio maana nimekuambia kwa heshima kubwa naomba your 5 minutes.
Wacha nimekuambia juu niko kwa barabara. Ungeniambia nikuje kwa ofisi yako. We kwanza ni nani ama ni nani nikuje kwa ofisi yako?
Okay, mimi nimekuambia kwamba niko katika ofisi ya guiding and counseling na ningelipenda tuongee kidogo if you don't mind.
Sawa, si ungeniita basi kwa ofisi yako.
Because of social distance na kadhalika, you cannot come in the office, so we will do it through phone. Huyu ni mjeuri huyu.
Mshindani mbishi kweli yani.
Shindani mbishi yani.
Mm. Masela.
Yeah.
Husband yako ana attitude sana.
Yeah, he's very rude by the way.
He's a very rude guy, eh?
Hai, ako very rude. Sijui hata utampeleka aje, mpeleke tu pole pole.
Nampeleka pole pole sana mimi by the way.
Mm.
Yeah.
Wacha nimpigie tena.
Okay.
Lakini akileta jeuri mwana afanya tu kama yeye. Pia sisi si binadamu ba. Na tuna jeuri zetu. Kwani nini?
Mbona sisikize tu, kwani kuna shida gani ukisikiza?
Si ndio? Eh. Sonko alikuwa hivyo hivyo.
Okay, Masela.
Yes.
Inaonekana atachukua simu ndio attitude yake na ndio vile iko. Ushai kumwambia kwamba my husband nataka tuketi chini tuongee?
Shida Mwashumbe hawezi kubali uketi chini na yeye.
Husband yako yuko na rafiki yule ambao unajua kwamba huyu kweli ni friend to my husband, ukuja nyumbani everybody anajua kwamba huyu ni rafiki ya bwanangu.
Yeah, ako naye.
Are you close with that friend?
Sio sana, but kuna siku nilimapproach aongee na yeye.
Labda ulipomapproach alisema namna gani rafiki yake?
Alimwongelesha, yes, but unajua sasa shida hawezi kubali kwamba kuna shida nyumbani na he's a guy hawezi hata sijui hata kueleza ni vipi, but he's a very rude guy, hata hawezi elewa shida iko hapo.
So shida yake is very rude.
Yeah.
Kuna uncle yote maybe katika familia yao maybe.
Kuna sister yake ako close na yeye sana.
Are you buddies? Are you friends?
Yeah, we are friends, but kuna siku tuliketi na tukiwa watatu tukaongea, tukasikizana.
Uh-huh. Can you open up kwa huyo sister yake umwambie by the way tuliongea lakini mambo bado kuna vile hayako vile hayako.
Unajua shida iko hivi Mwashumbe.
Yes.
Tuliongea tukiwa watatu wakati niliacha mtoto ndio nikaokoa maisha yangu kwanza juu ya huyu brother yake.
Uh-huh.
So akaitwa station, tukaongea pamoja na DO na tukaongea na OCS wa hiyo station.
Mhm.
So huyu husband wangu akaonywa, akaambiwa kwamba astick na familia yake, yani astick na mimi na mtoto sasa, because he is the one mwenye alinileta kwa hii familia.
Uh-huh. Eh.
So this sister, huyu sister yake ndio alikuwa amejitolea amchukue mtoto achunge.
Uh-huh.
So the problem is nikimweleza sister yake sahi kwamba tuko na shida hivi na hivi, atateka advantage akuja achukue mtoto ndio mimi at least wapate mwenya mimi nitoke.
Bwanako labda kuna wakati pia anakuaga maybe katika good moments.
Yeah, lakini unajua akiwa kwa good moments nikimapproach tuongee juu ya hiyo, atachange haraka na maybe hata ataifanya anything. Huwezi mwelewa akili yake because he's a simple guy, ananyamaza, very rude.
We, mi kile kitu mi naona we hata ukimwongelesha sioni akikusikia.
Yes. Hawezi nisikiza.
Maanake ile attitude yake tu tayari ambayo ametuonyesha tu hapa sisi.
Yeah.
Ndio maana nimekuuliza kwamba hakuna hata mtu elderly, hakuna mtu kama huyo hapo kwenu, mtu mzima, achana na sistake ama brother yake.
Mtu mzima yani.
Yuko Mwashumbe, yuko tuseme brother to father wake because his father alipass years ago.
Ushai kumwambia labda ili tatizo?
Shida za hata nilimwelezea akasema anaogopa kuingia kwa hii familia juu ya hizi masilaha watu wanashikashika mpaka watu hata wanaogopa kuingia ndani ya hii familia hata salamu pekee.
What's the problem with this family?
The two boys are very drunkards. Kikosa pesa maybe wanakuja na fujo, wanachukua anything yenye wanaona, hata they don't want to mind ni ya nani kondoo ni ya nani ng'ombe, they just pick one and then they go and sell. Ukiwauliza wanakuja na panga, sijui mshale, silaha nini, they want to kill you.
Na it's very dangerous.
It's a violent family.
Basi wewe pia kuwa pia katika family kama hii surely.
Eh. Ni
Mwashumbe, yes, but unajua mapenzi sasa is very blind. Nilikuja kwa hii familia hata sikuwa najua. Sasa venye nilirealize nikasema tu because I have come, let me try to change, but they are not changing.
Please talk to your father. Explain to him. Mwelezee kila kitu, usimfiche babako.
And then umwambie baba, tafadhali naomba ujaribu kutafuta wakati uongee na bwana wangu.
Okay.
Alafu utaona, alafu tuone nini kitajiri after maybe babako ameongea na bwana wako.
Okay.
Sawa sawa.
Okay, Mwashumbe.
All the best and don't give up the fight, huh?
Okay, thank you.
Fight for what that you think belongs to you.
Yes.
I think it's the right time. Fight for it, madam.
Okay, mumenisaidia sana, nimeshukuru.
Asante sana.
Okay.
All the best, my dear.
Thank you.
Kwa mpigo. Mimi naona fanya hivyo.
Sure.
Because sometimes unajua pia
Hakuna mtu mwanaume jeuri kama mwenye anayegundua kwamba yule mwanadada amempenda yake yote.
It is true.
Huwa kuna ujeuri fulani inakumea ndani yako, maringo fulani, unajua hakuna kitu atafanya huyu, ashakufa shaoza kwangu. Na naiona hiyo kwa Vincent sana.
Alafu kwa Vincent pia naiona pia yuko na dharau ile ambayo anajua kwamba huyu mwanamke kwamba hana chochote.
Si ndio?
Yuko tu pale nyumbani.
Yuko pale.
Alafu pia anatumia pia huo ubwana wake kumkandamiza pia huyo mwanamke. Because ukifikia wakati wewe kama mwanamke you don't want to empower your woman, it is bad.
Si ndio? Sana.
Ushaona? Unajua kabisa huyu ni mtu amesoma na anaweza fanya kazi na sio ati akienda kufanya kazi vitu vinaharibika nyumbani, kuna options ya kuleta mfanyikazi na kadhalika, unamkazia, you are being selfish.
Sana tena.
Hautaki tu kuempower.
Kama hutaki maendeleo yake ni kumaanisha nini?
Yes.
Haumtaki pia.
Wacha tuone kutenda namna gani akiongea babake akimwongelesha huyu jamaa. And then let's hope for the best.
Mi yani naweza ambia tu kina dada, yani unajua love haifosiwi, unaelewa? Ukiona mtu haiendi na wewe sana, toka tu. Mi naona option tu, juggle, juggle, juggle mpaka upate ule wako right. Ile mambo ya kwamba umekaa na mtu unakandamizwa, unafanya nini, you are fighting, you are fighting, fighting for what? Watafight Al-Shabaab, utafight love.
Mi kile kitu nitaambia tu kina dada ni kwamba ni mambo ambayo yako katika familia. Fight for it.
Let's fight corona. Ya love tuachia Mexico.
Court of Appeal, kazi kwenu.